Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayk ya sayyidi ya Hasan al-Mujtaba, ayuha al-madhlum al-masmum. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan adhima. Atiru majlisakum bidhikri Muhammadin wa ali Muhammad. Al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jina lake bwana huyu ni Hasan, na jina hili samahu bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume mwenyewe ndiye aliyempa jina la Hasan. Baba yake ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumin, wa qaidul ghurril muhajjalin, kiongozi wa watu wa peponi, Imamul Mashariqi wal Magharib, imamu wa mashariki na magharibi, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Mama yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba ni maulati wa sayyidati Ummul Aimma Maulati Zahra salawatullahi wasalamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Babu yake ni ashrafu khalqillah, kiumbe bora kama yeye Mungu hajawahi kuumba. Babu yake ni kiumbe aliyekamilika, mwanadamu ambaye hakuwahi kumkosea Mungu katika maisha yake, mwanadamu ambaye Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu ndiyo babu yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Babu yake upande wa baba yake, huyu alikuwa babu yake upande wa mama yake. Babu yake upande wa mama yake, upande wa baba yake ni Abu Talib rahimahullah. Wama adraka man huwa Abu Talib. Abu Talib aliyemwambia Bwana Mtume baada ya Makuraishi kuja kumwambia kwamba Makuraishi wamekuja kuniambia wanipe mtoto mwingine wachukue wewe wakakuue, au wache kulingania kuhusu Mungu mmoja. Sayyiduna Muhammad akasemaje? Akasema, wallah law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ana atruka hadha al-amri ma taraktu hatta uqtala duna. Wallah, lau kama watauchukua jua waliweke upande wa kuume na mwezi wauweke upande wa kushoto, niache kulingania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siko tayari kuacha, niko tayari kufa. Abu Talib akasemaje? Abu Talib akasema, idhhab wa qul ma shi'ta, nenda nasema unavyotaka. Abu Talib ambaye alipoondoka duniani Mtume akautangaza mwaka ule akauita ni Amul Huzni, mwaka wa huzuni kwa sababu ya kuondoka Abu Talib. Huyu ndiyo babu yake upande wa mama yake. Ama bibi yake ni nani? La ilaha illa Allah. Bibi yake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Bibi yake ni nani? Bibi yake ni Khadijatul Kubra.
Salli ala Muhammad wa alihi.
Wama Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wama adraka man hiya Khadija. Khadija ambaye mwenyewe Mtume mpaka ameondoka duniani, Khadija hakutoka kwenye kinywa chake. Akichinja mbuzi wa sadaka, mahala pa kwanza kupelekwa wapelekwe kwa marafiki zake Khadija, mpaka wivu ukawajia baadhi ya wake zake kwamba bwana, wewe kila siku ni Khadija, Mungu amekupa wanawake wadogo, ni wewe ni Khadija. Mtume akasemaje? Ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa kama Khadija.
Subhanallah.
Mwenyewe akisema anasema innaha kanat wa kanat wa kanat. Khadija baada ya kufungwa ndoa anamwambia Muhammad, ya Muhammad, albaitu baituk walmalu maluk waljariyatu khadimatuk. La ilaha illa Allah. Mali yote niliyokuwa nayo ni yako wewe, hii nyumba niliyokuwa nayo ni yako, na mimi niko chini ya mamlaka yako.
Subhanallah, subhanallah.
Huyo ndio bibi yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam. Ndugu yake upande wa mama yake na baba yake ni Abu Abdullah Al-Husain Ash-Shahidu bi Karbala salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dada zake upande wa mama yake na baba yake ni nani? La ilaha illa Allah, ni Batalatu Karbala, imraatun hadidiya, shujaa wa Karbala, mama aliyesimama Karbala, Zainab na Ummu Kulthum salamullahi alayhima. Hawa ndio dada zake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba. Sayyiduna Al-Hasan amezaliwa Madina, na baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampa na jina, akasema maneno yafuatayo: Allahumma inni u'idhuhu bika wa wulda min ash-shaytani rrajim. La ilaha illa Allah. Mungu, namtakia hifadha huyu Hasan na watoto wake na shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba hayatuhu ma abi, maisha yake na baba yake, amehudhuria vita vyote vitatu: vita vya Jamal, wama adraka ma hiya al-Jamal, vita vya Siffin, vita vya Naharawan. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alikuwa mstari wa mbele. Kunia yake huyu aliyopewa ni Bwana Mtume mwenyewe, babu yake alikuwa akiitwa Abu Muhammad. Ni jina hili kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakabu zake alikuwa akiitwa Attaqi, mcha Mungu, Azzaki, mtaharifu, Asibtu, mjukuu wa Mtume. Haya ndiyo ilikuwa lakabu zake. Pete yake ilikuwa imeandikwa Al-Izzatu lillahi wahda. Nguvu ni za Mungu peke yake, mshindi ni Mungu peke yake, uwezo ni wa Mungu peke yake. Kama uko na Mungu lazima ushinde, kama uko na Mungu lazima usimame. Naam, watoto wake katika wao ni Zaid, ni Al-Hasan, ni Amr, ni Qasim, ni Abdullah na Abdurrahman na Hasan na Talha. Mabinti zake ni Ummu al-Hasan, Ummu al-Husaini, Fatima, Ummu Abdullah, Ummu Salama na wengineo. Muda aliyoishi kama imam ni muda wa miaka 10. Kaburi lake al-Imamu al-Hasan lilivunjwa mwaka 1344 na mawahabi walipoitawala Makka. Katika fatwa ya kwanza ilikuwa ni kuvunja makaburi yaliyokuwa Baqia, ambayo yalikuwa yamejengwa vizuri, ikatolewa fatwa ya kuvunja makaburi hayo ambayo mpaka leo mwili wa bwana huyu unapigwa na jua katika ardhi ya Baqia. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, ndugu zangu, ya kuzungumzwa kuhusu yeye ni mengi mno.
Takwa yake, uchamungu wake, maadili yake ni mengi mno, tukianza kuyahesabu muda hauturuhusu. Lakini hili ni jambo la maimamu wetu wote, kila mmoja ana mambo yake ya kifahari mengi yaliyozungumzwa. Lakini katika jambo ambalo Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba hatosahauliwa ni ukarimu unaopigiwa mfano katika historia. Bwana huyu, kama kulikuwa na mtu anayetoa, kama kulikuwa na mtu mkarimu, basi Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alikuwa anapigiwa mfano. Ikutoshe ya kwamba Al-Imamu Al-Hasan siku za hija alikuwa akienda Makka, akisimama mbele za watu akiandika haja zao na akitekeleza haja zao, na wale ambao uwezo wa kutekeleza haja hukuwepo, alikuwa akiahidi kwamba atatekeleza haja zao. Akiwa na deni mtu alikuwa analilipa deni lake. Akiwa anahitajia jambo fulani, Al-Imamu Al-Hasan alikuwa akimsaidia. Ni bahari katika mambo ya utukufu na katika mambo ya utoaji. Shairi anasema Al-Imamu Al-Hasan huwa al-bahru min ayi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu wal-fadlu sahiluhu. Al-Imamu Al-Hasan ni bahari, kila unachotakipata. La ilaha illa Allah. Tarikhi inatuambia Al-Imamu Al-Hasan ulikuwa unapomuona madomo yake yanatikisika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana dhakiran lillahi ta'ala. Imamu Al-Hasan al-Mujtaba ni bahari pande zote ukimtafuta, lakini jambo la ukarimu na kusaidia wasiokuwa na uwezo, hili ni jambo hana kifano chake. Taawada basta al-kaffi hatta law annahu arada inqibadan lam tuti'hu anamiluha. Shairi anasema ukarimu waliokuwa nao Al-Imamu Al-Hasan, hata kama atataka kuzuia mkono asitoe, basi vidole vyake haviruhusu, lazima atoe. Walau lam yakun fi kaffihi ghairu nafsi lajada biha falyattaqillaha sailuhum. Saleni Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Law lam yakun fi kaffihi ghairu nafsi, lau angekuwa hana chochote basi hata angetoa nafsi yake kumsaidia mtu. Kwa hiyo anayeomba ndiyo amuonee huruma. E wallah, ndugu zangu, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba jada bi abi wa ummi bikulli ma yamliku fi sabilillah. Al-Imamu Al-Hasan alitoa kila alichokuwa nacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Allah. Qaddama mala, ametanguliza mali yake. Lakini si hivyo tu, kwa nini alitiliwa sumu? Kwa nini aliuawa? Ni fi sabilillah, ni kwa sababu ya kutetea dini ya Mungu. Tafattadat kabiduhu fi sabilillah, ini lake ndani yake baada ya kunywa sumu aliyopewa na Jaada bintul Ash'ath al-Kindi, akawa al-Imamu al-Hasan ndani kuna katika, anapotapika anatoa vipande vya nyama. Sumu hiyo aliyopewa na mama huyu, istijabatan li talabi Muawiya, kwa sababu ya matakwa ya Muawiya bin Abi Sufyan ambaye alimwambia atampa fedha na atamuozesha mwanawe Yazid. Saadallahu qalba imamina al-Husain. Nikimfikiria al-Imamu al-Hasan baada ya kupewa sumu, mwezi amefunga saumu ya sunna, umefika wakati wa futari, anapelekewa futari, maziwa ndani yake yana sumu. Al-Imamu al-Hasan, kitendo cha kuipeleka sumu ilikuwa ni kali mno. Mfalme wa Rum alipotakiwa atoe ile sumu, mfalme wa Rum alikataa, akasema sumu hii siwezi kuitoa kwa sababu ni sumu ambayo haimchukui muda mrefu, atakufa mtu.
Muawiya akamwambia, yuko mtu ametokea anataka ufalme wa baba yake. Baba yake alikuwa mfalme, anatafuta ufalme wa baba yake, kwa hiyo nataka sumu hiyo. Mfalme wa Rumu akampatia sumu hiyo. Alimamu Al-Husayn alipokwenda kumsalimia ndugu yake, akampata yupo imamu hajiwezi, sumu imeanza kupanda kwenye mwili, wa huwa yajudu binafsi, imamu yupo hajiwezi kufanya lolote. Qad sara sumu fi badani wa taghayyara launu, sumu imeanza kuenea kwenye mwili wake na rangi ya kung'ara ya alimamu Alhasan imebadilika. Alimamu Alhusain alipomuona ndugu yake alishindwa kutahamali, akaanguka chini. Alqa binafsihi wa huwa yaqul inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Alimamu Alhusain akajitupa akawa anasema, alipojitupa chini, dhamma akhahu Alhasan, akamchukua ndugu yake Hasan akamkumbatia, akamuweka kwenye kifua chake, waswara yabki, akawa analia. Faqala lahu imamuna Alhasan, Alimamu Alhusain akawa Alimamu Alhasan akawa anamwambia ndugu yake, ni kitu gani kinachokuliza? Akamwambia, la yauma ka yaumika ya aba Abdillah, yazdalifu ilaika 30,000 yaktulunaka wayasbuna dhararik. Ya aba Abdillah, Imamu Alhasan amwambia, hayo unayoyaona ni madogo, lakini siku nzito ni siku ya Karbala, siku ambayo watu wasiopungua 30,000 watakaosonga mbele kukuua wewe, mahali ambapo huna mtu wa kukusaidia wala huna mtu wa kukunusuru. Thumma iltafata ila akhihi Alhusain, Alimamu Alhasan akamwangalia ndugu yake Husain akamwambia, akhi aba Abdillah, alayya bitishtin, hebu naomba unisogezee hili dishi ambalo ndilo ninalotapikia. Alimamu Alhasan alikuwa ameweka dishi kando yake, anapotapika anatapika damu na vipande vya nyama, ndivyo vinavyoingia kwenye dishi. Akamwambia Husain, naomba unisogezee. Akawa Alimamu Alhasan anatapika mbele za Alimamu Alhusain. Imamu kila anapotapika anasema alhamdulillahi ala liqai jaddi, namshukuru Mwenyezi Mungu, muda si mrefu nitakutana na babu yangu. Alhamdulillahi ala liqai jaddi. Wa hakadha akhadha sumu fi badani Alhasan, sumu ikawa inazidi kuendelea kwenye mwili wa Alimamu Alhasan. Alimamu Alhusaini bado amempakata ndugu yake, mara kwa mara anatapika, anatoa vipande vya nyama pamoja na damu. Alimamu Alhusaini analiangalia hilo kwa macho yake mawili. Wakati Hasan Husaini amembeba ndugu yake, amempakata ndugu yake, wa idha bilaqilati Zainab, ghafla maulati Zainab anagonga mlango, la ilaha illa Allah. Zainab anagonga mlango pamoja na wanawake wa Bani Hashim wanakuja kumwangalia Alimamu Alhasan. Alimamu Alhasan akazungusha uso akamwambia Hussein, hebu ile akhi ya Aba Abdillah, anamwambia Husaini, hebu hili dishi ambalo ndo natapikia naomba uliondoe liweke kando, kwa sababu Zainabu akiliona hili dishi hata atashindwa kuvumilia. Fafataha albab, Zainabu akafungua mlango, Husaini akalificha dishi ambalo Alimamu Alhasan ndio anatapika ndani yake. Zainabu alipomuona kaka yake Alimamu Alhasan, sio yule Hasan anayemjua, rangi imembadilika, weupe aliyokuwa nao wote umesambaratika kwa sababu ya sumu. Zainabu akaanza kulia huku anaita wa akha, ewe kaka yangu, wa Husaina, ewe Husaini wangu, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu wafuasi wa Husain, ana la adri, kwa kweli sijui Zainabu analizwa ni dishi gani, Dishi ambalo ameliona ni dishi ambalo Alimamu Alhasan ametapika ndani yake. Lakini siku ya Karbala Zainabu aliona dishi gani? Aliona dishi ambalo ndani yake kilikuwa kichwa cha Abi Abdillahi Alhusain. Dishi aliloliona ni dishi ambalo kipo ndani yake kichwa cha Abi Abdillahi Alhusain, kichwa kilichokuwepo pale, kichwa kitakatifu. Zainabu alishindwa kuvumilia, akawa analia, wa akha wa Husaina yabna Makkata wa Mina yabna Zamzama wasafa akhi hakadha yusnau birasika ba'da alqatl ya habiba rasulillah, ewe kipenzi cha Mtume, hivi ndio navyofanyiwa baada ya kuondoka duniani. Wakati Alimamu Alhasan, Alimamu Alhusain anamwangalia ndugu yake, muda haukuwa mrefu Alimamu Alhasan akamuaga ndugu yake, roho yake ikamtoka, Hasan akaondoka duniani. Alimamu Alhusaini akawa anamlilia ndugu yake. Baada ya kufa Alimamu Alhasan, Alimamu Alhusaini akaanza kumwandaa, akamkosha ndugu yake vizuri, akamtia sandani vizuri, akamkafini vizuri. Baada ya kumkafini akamswalia. Alimamu Alhasan alikuwa ametoa wasia, akahusia kwamba nizikwe kando kando karibu alipozikwa babu yangu Rasulullah, lakini kama watakataa kunizika hapo, usije ukasababisha vita, naomba uondoe mwili wangu, nenda ukanizike katika ardhi ya Bakia. Na kweli ndugu zangu, Alimamu Alhusaini akachukua janaeza la ndugu yake, anakwenda kulizika wapi? Anakwenda kulizika kando kando ya kaburi la Mtume Muhammad. Liliponyanyuliwa janaeza, akatokea mwanamke akasema, la tudfinu man la uhibbuhu fi baiti, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwake. Marwan Abdul Hakam akachukua mshale akalirushia janaeza, ikawa ni vita vinataka kutokea. Alimamu Alhusaini akasema hakuna sababu ya vita. Janaenza badala ya kupelekwa kwenye msikiti wa Mtume na kaburi ya Mtume likapelekwa Bakia. Alimamu Alhusaini akamzika ndugu yake, akashindwa kumzika karibu na kaburi la babu yake. Alimamu Alhasan, Alimamu Alhusaini baada ya kumzika ndugu yake akabakia kaburini, akawa anakumbuka masaib yaliyowatokea, akawa anaimba mashairi akisema, aashrabu aadhanu sha'ri am tatibu majalisi. Hivi kweli naweza mimi kuchana nywele zangu baada ya msiba huu? Hivi kweli naweza kukaa mahala nkala vizuri pamoja na hali mbaya na nzito niliyoiona kwako ya Hasan? Aadhanu sha'ri am tatibu majalisi wa khadduka mafurun wa anta salimu saabkika ma nahat hamamatu aikatin wa ma khadara fi dawhi alhijazi qadibu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya Allah ya Allah ya Maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za kikao hiki. Mwenyezi Mungu, tuna matatizo katika jumuiya yetu, tuna matatizo mengi yaliyotukumba. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, Mungu tupe faraja ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilahi, kwa haki ya kilio cha Zainab alayha salam, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, waliohudhuria kikao hiki, wako walioajiriwa, wako walioajiri watu, wako walimu, wako watu wanaofanya biashara zao, lakini ya Rabbi kila mmoja ana matatizo katika mambo yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za shahada ya al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, kwa baraka ya sumu aliyopewa Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na matatizo katika section yake muondolee ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuna matatizo katika familia zetu, wako watu na matatizo na wake zao, wako watu wana matatizo na watoto wao. Ilahi tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii ambayo Ahlul Bait wamehudhuria, Fatimatu Zahra amehudhuria, Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee matatizo tuliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hali ya maisha imekuwa ni ngumu, riziki imekuwa ni finyo ya Rabbi, pesa zimekuwa hazionekani, riziki imekuwa ni tabu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za majlisi hii, tupe riziki iliyokuwa pana ya Allah, tupe riziki iliyokuwa ya halali ya Allah, kiasi ambacho hatutomuhitajia yoyote, tukuhitajie wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Rabbana, Mwenyezi Mungu vile vile ya Rabbi, kuna watu wana maradhi, wamezunguka, wamekwenda India, wamekwenda Ulaya kutibiwa, lakini ya Rabbi hawakupata tiba mpaka leo. Tunakuomba kwa baraka za kilio cha Abi Abdillahi al-Husain mbele za ndugu yake al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na maradhi muondolee maradhi aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, tub alaina ya Allah ya Maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Na Mwenyezi Mungu vile vile waliozikwa mahala hapa wote, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu tunakuomba ndugu zetu waliozikwa hapa na baba zetu na mama zetu, tunakuomba ya Rabbi makaburi yao yatie nuru ya iman, yatie nuru ya Ahlul Bait, yatie nuru ya Uislamu. Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.